Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mtangazaji wenu kutoka Thamarat TV, niite Ukhti Nasma au Nasma Chocolate. Leo katika pitapita tumekutana na superstar wa kaswida, mwite Ukhti Khadija Mavokali au Ukhti Khadija Mavoice. Twende tukafanya mahojiano nao kidogo. Wapenzi watazamaji, hapa ndio tuko na Ukhti Khadija Mavoice, Khadija Mavokali. Hapa mbele yenu kama mnavyomuona, tutafanya mahojiano nayo mawili matatu. Khadija, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abei. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naona leo umekuja kuspendi.
Ndiyo.
Ah, mashallah, umependeza sana.
Asante, na uzuri nao nachangia.
Ukhti Khadija, hivi wapenzi watazamaji wanataka kukufahamu zaidi. Hivi kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Khadija Abdallah.
Ukhti Khadija Abdallah.
Ndiyo.
Mashallah, mashallah. Ukhti Khadija, kipi kimefanya leo umekuja kuspendi?
Ni eneo ambalo limetulia, napenda tu kutembelea sehemu kama hizi.
Mashallah, inapendeza zaidi. Hivi umejihusisha katika tasnia ya kaswida toka mwaka gani?
Sina muda mrefu sana kwenye hii tasnia. Sina muda mrefu sana.
Ilikuwa ni mwaka gani umeanza kuimba kaswida?
Ilikuwa 2017 hivi, mwishoni mwa mwaka.
Kipi kilipelekea ama kipi kilikuvutia mpaka ukawa unapenda kuimba kaswida?
Tuseme tu ni kipaji, kwa sababu tokea nikiwa mdogo nilikuwa napenda kuimba, na hata nilipokuwa niko chuo cha madrasa nilikuwa tunapotoka kwenda kwenye maulidi huwa napenda sana kuongoza kwenye kuimba kaswida. Kwa hiyo mpaka hatua hii nilipofikia, tuseme tu ni kipaji changu tokea nikiwa mdogo.
Aha, kwa hiyo Ukhti Khadija kuimba kaswida umeanzia madrasa, si ndio?
Ndiyo, nimeanzia madrasa.
Mashallah, na alhamdulillah umebarikiwa na kipaji kikubwa sana.
Ndio hivyo, namshukuru Allah kwa kunijalia.
Basi Ukhti Khadija, hebu tupe ladha kwanza kabla hatujaendelea na mahojiano, tupe ladha tuburudike kidogo.
Sote wa imani moja, basi tushirikiane, Allah wetu ni mmoja, na wala tusigombane. Sote wa imani moja, basi tushirikiane, Allah wetu ni mmoja, na wala tusigombane. Tutimiziane haja, hata kiza cha manane, japo kwa kujikongoja, huruma tuoneane. Tutimiziane haja, hata kiza cha manane, japo kwa kujikongoja, huruma tuoneane. Tupendane waumini, mahaba yalo ya kweli.
Mashallah, mashallah, mashallah. Watazamaji, naona mmemsikia Ukhti Khadija akiimba live, sauti murwa, sauti nzuri, mashallah. Allah amebarikiwa kwa kweli. Sema asante.
Asante.
Mashallah, mashallah. Ukhti Khadija, napenda nikuulize swali moja hivi. Hivi wewe umeolewa?
Hapana, bado sijaolewa.
Aha. Na unaishi wapi? Yaani wewe ni mwenyeji wa wapi?
Moshi.
Kwa baba na kwa mama au kwa mama tu?
Kwa baba na kwa mama, ila nina pande mbili, Moshi na Shelui, sehemu za Igunga.
Huko Shelui Igunga ni kwa baba au kwa mama?
Kwa wazazi wangu wote wawili, baba na mama.
Aha, kwa hiyo yani katika chimbuko lao ni Moshi au ni Shelui? Labda huenda ikawa chimbuko lao ni Shelui lakini makazi wakafanya Moshi, au ikawa ni wa Moshi makazi wamefanya Shelui.
Chimbuko lao ni Shelui na ndo makazi yao yalipo mpaka sasa hivi. Na ndo niliko nitokea huko, lakini kwa sasa mimi niko Moshi.
Mashallah. Ukhti Khadija, huwa unapenda nini sana sana?
Napenda kuogelea, napenda kula vitu vidogo vidogo. Kutembelea sehemu tu zenye utulivu. Hivyo.
Kwa hiyo leo ulipokuja hapa uliogelea?
Hapana.
Si unapenda kuogelea lakini?
Ndiyo napenda, lakini kutokana tu na mazingira jinsi yalivyo, sijaweza kufanikiwa kufanya kitu kama hicho.
Aha. Na leo hapa umekuja peke yako au umekuja na wenzio?
Nipo na wenzangu, wapendwa wangu. Niko na madam, niko na Maua.
Mashallah, mashallah. Na nyote mlikuja kwa pamoja au mlikutana hapa hapa?
Tulikuja kwa pamoja kufurahi eneo hili.
Ukhti Khadija, mwanzo ulisema kwamba wewe ni chimbuko lako ni Shelui. Je, vipi kuhusu hapa Dar es Salaam?
Hapa Dar es Salaam huwa nakuja tu kama ni kikazi, nakuja na kurudi. Kutokana tu na hii kazi yangu. Basi.
Unajishughulisha na nini hapa? Umesema kikazi. Ni kazi zako hizi za kaswida au una kazi nyingine nyuma ya kaswida?
Ni hizi kazi zangu za kaswida. Imetokea shughuli nakuja na kurudi basi.
Na kwa mfano mtu anakuhitaji ukamfanyie shughuli labda ya harusi au maulidi ya mtoto, hivi inakuwaje?
Kama ananihitaji ananipata, lakini kuna taratibu ambazo natakuwa unazifuata. Sababu mimi tayari niko kwenye management, kuna mtu ambaye ananisimamia, kwa hiyo ndo anahusika na kila kitu. Ina maana mtu atakaponihitaji anapaswa kuwasiliana na yeye ndipo anipate mimi.
Kwa hiyo kumbe uko kwenye management, si ndio?
Ndiyo.
Na ni nani anakumanage wewe? Ni swali gumu sana.
Hapana, sio gumu sana. Anaitwa Haji Sufi.
Anaitwa Haji Sufi, ndo anakumanage wewe katika kurekodi kasida zako, katika kufanya videos, ama hujawahi kufanya videos?
Videos kwa kweli nimeshafanya baadhi ila bado sijaziachia.
Na nina imani mashabiki wako wana hamu zaidi ya kuona video zako, wana hamu ya kuona yani utatokaje katika video, maana mara nyingi wanasikia audio audio audio, lakini hawajawahi kuona video zako.
Yani kiukweli fursa hiyo wataipata kwa sababu yani ni wengi sana wanaotamani kuniona kupitia video, ila kila kitu kinaenda na utaratibu wake, na ukitarajia hii kazi sijaianza muda mrefu sana, yani tuseme ni miaka na miaka, hapana. Nimetengeneza video sawa, lakini nashukuru Mungu mpaka hatua hii nilipofikia ni hatua nzuri. Na kuhusu masuala ya video, inshallah kwa sababu nimeshaanza, nitakapokuwa nimeshamaliza wataniona tu, wavute subra.
Umetuandalia nini sisi mashabiki zako katika video hizo ambazo ushazifanya ila bado hujaziachia?
Yani nimewaandalia vitu vizuri sana, yani watarajia ni kuniona Khadija Mavoice yule ambaye wamezoea kumuona kwenye shughuli tu, kwenye video hizi ndogo ndogo za klipu, kwenye harusi. Video ambazo zinazokuja kwenye kazi zangu ni nzuri, watazipenda na nitatumaini watazipokea.
Ukhti Khadija, kama ulivyosema kwamba uko na management na anayekumanage wewe ni Alhaji Sufi, na kila manager au kila management inakuwa na logo ama kikundi ambacho kinawasilisha kazi zao. Vipi kuhusu hilo?
Ndiyo, mpaka sasa hivi tulipofikia logo tunayo. Inaitwa Al-Hidayat.
Inapatikana YouTube.
Ndiyo, inapatikana YouTube kwa jina la Al-Hidayat.
Kwa hiyo pale YouTube mimi nikifika nikisearch tu Al-Hidaya inakuja, si ndio?
Ndiyo.
Aha, na hiyo hicho kikundi ama hiyo logo mmeanzisha mwaka gani?
Karibuni tu na muda mrefu.
Hivi kwa hiyo je, kazi zako hapo nyuma ulikuwa unawasilisha katika kupitia logo hiyo ama ulikuwa unapitia akaunti yako wewe mwenyewe?
Kupitia akaunti yangu mwenyewe.
Aha. Sawa, Ukhti Khadija, naomba turudi nyuma kidogo. Mimi kama mimi, ukiacha kwamba utangazaji wangu, labda mimi kama mimi Nasma nasema mimi nimeolewa sasa au naolewa, nataka Ukhti Khadija uje unifanyie sherehe katika harusi yangu. Inagharimu shilingi ngapi?
Kwa hapo siwezi nikakujibu hilo swali kwa sababu iko ndani ya uwezo wangu. Ambaye ni management wangu ndo anahusika na yote. Kwa hiyo anafahamu kwamba ni shilingi ngapi inatakiwa unipatie.
Kwa hiyo yote hayo kama unataka kufahamu unamuuliza tu yeye, unawasiliana naye.
Kwa hiyo kwa mfano mimi nataka wewe uje katika sherehe yangu ya harusi. Katika ile logo pale ambayo iko YouTube, je, kuna namba ambazo naweza nikachukua labda, au nazipataje namba za meneja wako ili mimi nipate kuwasiliana naye ili uje katika shughuli yangu mimi?
Namba zipo pale zimewekwa pia.
Na katika hicho kikundi ama katika hiyo logo zinasapotiwa kazi zako tu ama ni kazi za waimbaji mbalimbali?
Ni za waimbaji mbalimbali, yani inategemea, so wale ambao wako nje ya logo yetu ambao wapo ndani.
Kwa hiyo hata mimi nikisema nije niungane na nyinyi, kwa hiyo nikienda studio kazi zangu zitakuwa zinarushwa katika Al-Hidayah.
Ndio.
Mwaka jana kama sikosei, siku kama mwezi kama huu ulisherehekea birthday yako. Vipi na leo umekuja beach kwa ajili ya kusherehekea hiyo birthday au imekuwa vipi?
Ndio, nimeona kwa nini birthday yangu nimalizie tu nyumbani. Nikaona nije eneo kama hili, nije nipunge hata upepo, angalau nipo na marafiki, nipo pia na waimbaji wenzangu. Tuna enjoy maeneo haya.
Aha, kwa hiyo vikeki keki leo vipo hapa.
Inshallah, tegemee hilo.
Kwa hiyo nisiondoke.
Usiondoke, karibu sana.
Okay, umesema hapa umekuja na waimbaji wenzio kama nani na nani na nani?
Ndiyo, nipo na Madam wa Tamtam, nipo na Maua pia anatokea Tamtam. Ndiyo, na wengineo.
Maua na Madam wa Tamtam.
Ndiyo, nipo nao wote.
Aha, basi sawa. Mtazamaji wetu wa Thamarat TV, mimi ni yule yule mtangazaji wako Ukhti Nasma o Nana Chocolate. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, kulike na kucomment. Nyuma ya kamera ni Ukhti Khadija Muhammad. Goodbye.